Hapa tuko na Mbalamwezi leo, na Mbalamwezi is one of the best artists from Kibera. Amekuwa so far akitrend mtandao na leo ameitwa club moja hapa Kibera leo. So Mbalamwezi, mambo vipi lakini?
Niko poa bro, ni aje?
Uko fresh?
Niko fiti kabisa.
Mbalamwezi, first of all, unahisiaje kwa kufika mahali hapa siku ya leo?
Na niko poa, na feel poa, na feel poa sana.
Na una feel aje kama wewe one of them?
Kindly hata iko kwa light hapa Mbalamwezi ili aweze kunani kusikia kidogo.
Unaweza kama sawa.
Naam.
So tunapata wewe ndo one of the artists from Kibera umechaguliwa. How do you feel?
Na feel poa sana, unajua ni nadhani ni steps nimekuwa nikimake. Ndio maana na leo hii nakuwa natambulishwa kuperform kwa one of the best clubs mtaani.
So what should your fans expect from you today?
Super performance tu.
Naam.
Performance.
Mbalamwezi, umekuwa kwa hii game for so long mzee.
Yeah.
Umekuwa unapiga pale shughuli hapa na pale. Ni vipi lakini mbona hujabobea sana katika mtaani sana? Shida iko wapi bro?
Bro, nadhani unajua, nadhani sikuwa nimepata sound poa huko nyuma sikuwa nimepata sound fit sana, na ndio maana nadhani sikuwa na jina sana.
Naam. Yeah.
Unaona, ukiweza angalia kando yangu hapa, kama cameraman anaweza kuonyesha, cameraman anaweza kuonyesha huyu.
Yeah.
Huyu ni super producer
Naam.
Acha nikumkie.
kutoka Tanzania, anaitwa Ibabi, nadhani wasee wengi wamemsikia.
Yeah. Yeah.
Na kwa Kibera saa hizi juu ya Mbalamwezi, unaona kuna sound fulani nilikuwa natafuta, nadhani nimepata kwake. Na mkisikia Ibabi amebobea sana Kenya, amefanya ngoma ya Trio Mio, Achia, amefanya Sipangwingwi ya X-Ray. Ni producer mpoa sana, na nadhani hiyo ndo kitu nilikuwa na lack, unaona? So ndo
Bala
Acha tuulize Babi swali moja. Ni Babi ama Ai Babi pole.
Aibabi.
Nauza mbona ulichagua Mbalamwezi of all the artists?
Kwanza mimi nimependa kipaji chake, ni msanii ambaye anajituma, unaona. So mimi pia ni producer mzuri, nikaona acha niwekeze nguvu yangu kwa msanii wangu kama huyu, kwa sababu nimeona ni msanii anajituma sana. Ya, na ana uwezo mzuri.
Na una plan kukuwa naye kwa game for how long ama what do you expect from him as an artist?
Yaani sijampea time, lakini nitamsupport tu mpaka pale atakapofika mbali yani.
kando na siku ya leo Mbalamwezi, tumeona pale umekuwa na vita kidogo pale na msanii mmoja ametoa ngoma ya jina Josita, anaitwa Bradi mwenyewe. Vipi lakini uzaongeleaje because mmekuwa mnabishana pale hapa na pale, nani mkali, nani si mkali hapa Kibera? Hebu tuongelee tafadhali about Bradi.
Bro, mimi siwezi ongelea kuhusu msee, unajua siwezi ongelea kuhusu msanii. Acha kazi zetu zionyeshe nani ni mkali, unaona? Acha kazi zetu zionyeshe nani ni mkali. Nadhani nimekuwa nikifanya research sana, nikitaka kujua ni nini naweza nitoa, unaona? So saizi sina time ya kubishana na msee. Acha kazi zetu zionyeshe nani ni mkali.
So far so good. Ngoma gani yako umetoa sana kali hiyo? Wala ukisikia wewe mwenyewe una feel tu kurudia kila wakati.
Siwezi kudanganya bro, hiyo ngoma sija release. Sija release. Yaani ni ngoma nimefanya na huyu producer, nairudia kwa simu bro mara kadhaa.
Naam.
Yaani nadhani hata hizo nyimbo zote wasee wamekuwa wakisikia haiwezi fikia hiyo ngoma nimefanya saizi bro.
Uweze kupata kidogo hit tuweze kusikia.
Itakuwa hiyo nitakuwa nimeleak sana, itakuwa nimeleak sana. So pengine tu niongoje, muongoje by the end of this month probably tutakuwa tumeachilia, sivyo?
Siku ya leo tunapokuwa na msanii mjaka ambao ni Jalamo, Jalamo huku na wewe huku. Una feel aje kwanza kama umeitwa club moja na Jalamo mnabishana entrance wapi watu wataingia sana. Unahisiaje kwanza?
Mi na feel poa, unajua Majalamo ni msee amekaa kwa game sana. Lakini na feel poa kama pia kuna mafans wake huko. Mi niko sure hii club imejaa pia, unajua.
Naam, sure.
So na feel poa sana, lakini tutaua show vile inafaa.
So expectation ya mafans siku yaje?
Ikuwe yani show lazima niue.
Unajua ni msanii wa Kibera hapa hivi mtaani.
Yeah.
Na hapa mtaani kuna wasanii wanakam. Hawa wasanii wanakam from down there. Wa expect nini na pia ungependa kuambia nini?
Wa expect tu Mbalamwezi mtofauti sana. Wa expect kazi mob kutoka kwangu, unaona. Alafu kitu naweza waambia bro ni bidii, alafu kuna kitu nimekuja kugundua yenye wasanii wa mtaa tufanye ni kutojituma sana, unaona. So kila mtu tu ajitume kwa njia zake vile inafaa, kila kitu kitakuwa sawa.
Amazing, amazing, amazing.
Yeah man.
Semaista, any swali uko nayo?
Okay, mi swali yangu bado ilikuwa tu pale kwa Brad. Nimeona kwa pale kwa group mmeshinda, mmepiga, mmepayuka, mmepayuka kwa group sana. Hadi Brad alikuwa anasema ulimtumia watu wamtukane, wamfanyie nini. Hizo allegations ni kweli?
Sijawahi tumia msee, sijawahi hata text mtu wa text huo boy. Unajua kama mmegundua ni only WhatsApp group ndo tunabishana, lakini Facebook sijaongea kitu yote. Juu mimi si mjinga, unaelewa? Mimi si mwendawazimu nianze kubishana na yeye. Unajua Facebook ni kila mtu wako. WhatsApp najua pale ni wasanii na mabloggers ndo Wako kiasi.
Na mbona mlianza, mbona hiyo grudge ilitoka from wapi haswa haswa?
I don't know, I don't know, I don't know.
All of a sudden mlianza tu kutukana na kwa group shwari.
Exactly. Mi niliona kwanza kwa Facebook nikanyamaza.
Aha.
Nikaona Remnant wakaileta kwa group ya WhatsApp ya wasanii. So hapo ndo sasa pia nadhani tulianza kubishania.
But what if you guys meet as an artist wa Kibera, msolve issues zenyu then, ama hii ni collab pia na ni kiki mnatafuta?
Mi sina ugomvi na mtu, mi sina ugomvi na mtu.
So mnaweza meet, you work your things out.
Yeah, akitaka kunimeet mi niko ever ready.
Anajua leo mko na event hapa.
Yeah, anajua hawezi kosa kujua. Sidhani kama kuna mtu ajui leo na perform hapa.
Mbalamwezi, swali lingine hapa hivi. Msanii mgani unataka sana kupiga nao collab mkubwa hapa hivi? Na pia msanii mgani anakuinspire zaidi sana hapa Kenya, nchini Kenya?
Kenya naweza sema msanii anafanya poa ni Masauti. Masauti naweza tamani kufanya naye kazi sana. Alafu yeye ndo naweza tamani kufanya naye collab, lakini collab niko nayo kwa saizi pia ni one of our artist wenye ametoka mtaani. Tutakuwa tunaachilia kitu soon.
Amazing, amazing. Dogo Janja, vipi lakini baba?
Yani kwa fresh kabisa.
So far so good. Wewe na Mbalamwezi umepatana. Nini unaona kwa Mbalamwezi ya maana kusema that lazima ufanye naye kazi?
Mbalamwezi ni msanii mzuri, ni msanii ana uwezo mzuri wa kuimba na ni msanii anajituma pia. So mimi nimemfuatilia nikaona hustling zake, nikaona pia mimi nikimsupport lazima kuna kitu. Unajua mara nyingi sima producer watu tunapenda kusupport wasanii ambao tunaona tayari wanajituma kwenye mziki, unaona?
Amazing, amazing. Tunaona hapo umepiga luku wewe. Luku yako pesa ngapi hivi bro?
Aseme bei.
Siwezi sema bei.
Na wewe Mbalamwezi kutoka mtaani umepiga luku hatari sana. Pesa ngapi hivi umetumia?
Ah, tuulize stylist hapo nyuma.
Bro, niko na stylist nyuma.
Ako na stylist hapo nyuma.
Niko na kila mtu.
Mbalamwezi, vipi lakini bro?
Poa sana bro.
Vipi gani leo umeng'arisha vijana wetu wa mtaani leo?
Inaitwa lazima apige luku apendeze, akuwe msanii, akuwe different.
Naam. Na amazing, amazing, amazing.
Unaona? Yaani taka jamaa akifika pali ameua.
Amazing, amazing. So far so good. Tukimalizia Mbalamwezi, ungependa kuambia mafans nini tukimalizia tafadhali?
Mafans wangu wa keep kunisupport manze. This year nime promise mziki poa sana, mziki naeleweka, mziki inaweza jiuza. Yani wa expect Mbalamwezi mtofauti sana yani, na wasichoke kunisupport manze. Hiyo support ndo nahitaji sana, bila hao siwezi kuwa, bila mafans siwezi kuwa Mbalamwezi, unaelewa?
Amazing, amazing.
Yeah man.
So guys, mazee wa Mbalamwezi natoka tunakupeleka na updates popote atakuwa anaenda ili muweze pia kumfuatilia pale kazi yake. Mbalamwezi, I saw you having a show tonight. Have a good night bro, and we wish you all the best manze. In front of camera Mursil Mursal, behind the camera pale kuna Remnant Talents na wewe msichana tafadhali.
Wendy.
Wendy mwenyewe guys. Hapa ni from Kibra guys, we are reporting live. Mbalamwezi atakuwa ana have show. Video itakuja at the back of the video inshallah. Si ndio guys? Anyway guys, thanks so much. Mbalamwezi, all the best bro.
Safi.